Kuwafundisha watoto hawa ili wabaki katika imani. Tena mmesema kwamba wengine wanatoka katika familia ambazo baba na mama hawasali. Mnapokuwa katika mazingira hayo, huwa tunasema ni jukumu la jumuiya ndogo ndogo kuwalea hao watoto. Wakati mwingine watoto wale hawawezi kutoa michango, na hivyo wasilazimishwe. Atoe yule anayeweza, lakini kama wazazi wake pengine kama wanapenda wakitaka, lakini wasipoweza, huyo mtoto mtamlazimisha, ni dhambi yake? Hapana. Unaona? Kwa hiyo wapo, kwa mfano watoto kama hao utawaambia watoe mchango hao, labda mtoto ambaye anaweza akafikia umri wa kuuza miwa, kuuza karanga, basi anaweza akajaribu jaribu. Kwa hiyo mimi nawapongeza, na mnaweza mkawapata wengi zaidi, mwatafute katika hiyo miji. Fanyeni utume katika familia za watu. Familia zingine labda za Kikristo sawa, lakini hata zile ambazo sio za Kikristo na zenyewe lazima utume ufanyike. Mnaweza mkawatembelea watoto wa majirani zenu, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kueneza neno la Mwenyezi Mungu. Tunalieneza kwa njia ya kwaya kama hao wanapofanya, lakini tunaweza tukalieneza hata kwa kulieleza kabisa, kuwaeleza, kuwafuata. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa mambo kama hayo. Inapelekea familia nyingi zenye waumini tofauti, baba hasali, mama hasali, watoto tu ndo wanasali. Ndo hayo nimeyaeleza. Baba au mama kutokusali sio dhambi, kama sio Wakatoliki, sio Wakristo, sio dhambi, lakini bado mnaweza mkawaeleza, mkawahubiria, mkawashawishi ili basi waungane na watoto wao, sivyo? Nafikiri kazi ya katekista na kazi ya viongozi katika jumuiya, lakini kimsingi ni kazi yetu wote. Jumuiya hazipo tu kusali tu na michango tu, zipo kwa ajili pia ya kuinjilisha, ya kuwafata watu, kuwafata watoto, kuwafata wakubwa na kuwahimiza juu ya neno, juu ya kuamini. Kwa hiyo naomba sana, na ndio sababu tunasisitiza kila jumuiya iwe na mwalimu wa nini? Wa imani. Kila jumuiya inapaswa kuwa na katekista ambaye anaweza akawafundisha watoto kama hawa wanapokuja kwenye jumuiya siku hiyo. Unaona, huyu anakuwa wa kwanza hata kuwafundisha sala, ili katekista huko kwenye kigango apate urahisi wa kufundisha. Tunaelewana ndugu zangu?
Ndio.
Baadhi ya waumini kutoshiriki kusali jumuiya ndogo ndogo. Tuna wajibu wa kusali, kushiriki pamoja na wenzetu kanisani, kigangoni, kanisani, kwenye jumuiya, kwa sababu jumuiya ni kanisa Mahalia.
Mahalia.
Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa mahalia. Kwenye jumuiya ndogo ndogo zinaweza zikaadhimisha sakramenti. Padri anaweza akaja kufungisha ndoa hata kwenye jumuiya ndogo ndogo. Anaweza akaja hata kubatiza kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kwa mfano labda siku ya Mtakatifu nani? Jumuiya zenu hapa mmesema kuna jumuiya ya Mtakatifu Petro. Siku ya Mtakatifu Petro mnaadhimisha siku ya somo wenu, mnamuita padri. Na pengine siku hiyo kuna ndoa inafungishwa, siku hiyo kuna ubatizo unafanyika, siku hiyo kuna mpako wa wagonjwa unafanyika, siku hiyo kuna maungamo. Kwenye jumuiya ndogo ndogo sakramenti zinaadhimishwa. Yawezekana tatizo likawa ni upungufu wa mapadri. Parokia yenu na vigango vingi na waumini wengi, lakini mapadri ndo hivyo tena. Huko mbeleni tunakoenda, basi Mwenyezi Mungu anaweza akatujalia tukafanya yote hayo.
Na mwisho basi ni kuwatakia kila jema. Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaonana siku nyingine, pengine na siku ya uzinduzi kabisa wa parokia. Mkijitahidi mapema mapema, tunakuja tunazindua parokia hapa. Sawa ndugu zangu?